Kuja kwako, tuambie Bwana, na mwisho wa dunia, tuambie Bwana, na mwisho wa dunia.
Yesu akajibu akisema, Yesu akajibu akisema, angalieni mtu yeyote, angalieni mtu yeyote, angalia, angalia, angalia sana.
Angalieni mtu yeyote asiwadanganye, wapo watakuja kwenu kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, watadanganya wengi, yamkini na wateule watapotea. Angalieni mtu yeyote asiwadanganye, wapo watakuja kwenu kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, watadanganya wengi, ule watapotea.
Wageni ambao waliwahi kuja siku za nyuma wamerudi tena, pia wanaweza katusalimu, nao wanayo nafasi pia. Lakini pia kama kuna wenyeji waliosafiri basi karibuni pia.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Siku ya Alhamisi tulikuwa na safari ya kwenda Zanzibar. Tunamshukuru Mungu tulienda salama na tumerudi salama, na huduma yetu ilikuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo tunawashukuru kwa maombi yenu. Mungu awabariki sana, na wamewasalimia sana, wanasema mwakumbuke kwa maombi.
Amen. Karibu sana mama.
Amen. Walituma salamu.
Amen.
Filemoni sura ya kwanza mstari wa 25 ni kitabu baada ya Tito. Kitoka Tito, Timotheo, kutoka Timotheo wa pili, Tito, alafu ndipo Filemoni. Sura ya kwanza mstari wa 25.
Filemoni sura ya kwanza
mstari wa 25.
Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amen.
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 Hizo ndizo salamu kutoka Zanzibar. Tulifanikiwa kutembelea makanisa mawili, kanisa la Kwahani na Kiwengwa. Wapendwa wa huko waliosalimia. Mama mchungaji alikuwa ananiambia hajui niliko kwenda. Jamani, tulisafiri kuelekea Zanzibar, tuliambatana na viongozi ngazi ya taifa MMPT wanawake, tulisafiri na mwenyekiti Jacqueline Ezekiel na katibu Ravnes Michael. Pamoja nao tuliambatana na mama askofu kama alivyowasalimia, lakini pia na mimi mwenyewe Sifa Gabrieli na Margaret Matayo kutoka parish ya Mwananyamala, tawi la Mwananyamala. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Amen. Amen. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes. Mimi kwa majina naitwa John Yusufu John na ni mara ya pili na kuwepo hapa. Jumapili iliyopita nilikuwepo, lakini sikuweza kusimama kujitambulisha kwa sababu zangu mwenye binafsi, lakini namshukuru Mungu wa siku ya leo amenipa kibali kuweza kujitambulisha. Yes, nimekuja hapa, nipo kimasomo. Nipo kimasomo na wenyeji wangu mimi ni mzaliwa Tabora, lakini wenyeji wangu kwa sasa nipo Kigoma, wilaya moja ya Kasulu pale. Na nikiwa pale waga namtumikia Mungu katika kanisa la Hope for All Nations ambao makao makuu yake yako hapa Dar es Salaam kwa Dr. Charles Jangalason. Kwa muda ambao nimehamia hivi karibuni hapa kwa ajili ya ukaribu wa chuo, kwa muda ambao nitakuwepo hapa nafikiri tutakuwa tunashiriki ibada pamoja. Mungu awabariki sana.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ravnes hayuko hapa kwa sababu tulivyotoka Zanzibar Alhamisi walielekea Dodoma kwa ajili ya vikao, na wamekuwa na vikao jana, wamemaliza, leo wameabudu na baadaye watakuwa wakirejea kila mmoja sehemu yake. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Basi hao ndio wageni wetu ambao tuko nao siku ya leo. Tunaomba basi wenyeji tusimame na wageni wabaki wamekaa tuweze kuwakaribisha. Nitahesabu 1, 2, 3. Karibuni wageni wetu na Mungu awabariki pamoja nasi. Amen. Basi wewe ambaye uko karibu na mgeni mpe mkono kwa niaba yetu. Amen.
Asante sana, imani kwamba wote tupo wenyeji. Ningeomba kitu kimoja. Kama ni mara yako ya kwanza, naomba baada ya ibada usitoke, ukae kiti cha viti vya kushoto kwangu, viti vya nyuma. Utakutana na uongozi wa kanisa upate kuongea mambo mawili matatu. Jeshi kubwa, karibu.
Nuru yangu tangu nilipomwamini, nikikosa pa kupita yeye huniongoza. Moyo unapoumizwa yeye hunirejesha, Nikichoka safarini, yeye hunihimiza. Bwana ni nuru yangu tangu nilipomwamini. Nikichoka safarini, yeye hunihimiza. Moyo unapoumizwa, yeye hunirejesha. Nikichoka safarini, yeye hunihimiza. Usichoke rafiki katika safari yetu, ni ahadi yake kwetu kwamba hatatuacha. Ni kitu gani kimefanya usiendelee mbele? Inua kinywa chako sasa umweleze shida zako. Usichoke rafiki katika safari yako, ni ahadi yake kwetu kwamba hatatuacha. Ni kitu gani kimefanya usiendelee mbele? Inua kinywa chako sasa umweleze shida zako. Jeshi lijapojipanga kupigana na mimi, moyo hautaogopa vita vijapotokea. Maana ni neno moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwake siku za maisha yangu. Jeshi lijapojipanga kupigana na mimi, moyo hautaogopa vita vijapotokea. Maana ni neno moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwake siku za maisha yangu. Usichoke rafiki katika safari yako, ni ahadi yake kwetu kwamba hatatuacha. Ni kitu gani kimefanya usiendelee mbele? Inua kinywa chako sasa umweleze shida zako. Usichoke rafiki katika safari yako, ni ahadi yake kwetu kwamba hatatuacha. Ni kitu gani kimefanya usiendelee mbele? Inua kinywa chako sasa umweleze shida zako.
Nifundishe kuomba, maisha yangu yafanane nawe. Nifundishe, nifundishe kuomba, huduma yangu ifanane nawe. Nifundishe, nifundishe kuomba, maisha yangu yafanane nawe. Nifundishe, nifundishe kuomba, huduma yangu ifanane nawe.
Kuomba. Nchi yetu yahujumiwa, uchumi wetu wadidimia, ni kwa sababu hatutaki kuomba. Mauaji ya albino, ufisadi wa viongozi, ni kwa sababu tumeacha kuomba. Tumeshindwa kufanikiwa, huduma zetu zashambuliwa, ni kwa sababu hatutaki kuomba. Kila siku twagombana, lawama twarushiana, ni kwa sababu tumeacha kuomba. Nchi yetu yahujumiwa, uchumi wetu wadidimia, ni kwa sababu tumeacha kuomba. Mauaji ya albino, ufisadi wa viongozi, ni kwa sababu tumeacha kuomba. Bwana nifundishe,
Nifundishe kuomba
maisha
maisha yangu yafanane nawe.
Yesu nifundishe,
Nifundishe kuomba huduma yangu ifanane nawe.
Baba Hili ni ombi langu, nifundishe nawe
Nifundishe kuomba maisha yangu
yafanane Hii ni haja
nawe. Nifundishe kuomba huduma yangu ifanane nawe.
Matatizo yaongezeka, ndoa nyingi zaharibika, ni kwa sababu tumeacha kuomba. Kila siku mafarakano kanisani yaongezeka, ni kwa sababu tumeacha kuomba. Baadhi yenu mwarudi nyuma, wokovu wenu hamutetei tena, ni kwa sababu tumeacha kuomba. Twatukanishwa jina la Yesu, hata wengine washindwa okoka, ni kwa sababu tumeacha kuomba. Matatizo yaongezeka, ndoa nyingi zaharibika, ni kwa sababu tumeacha kuomba. Kila siku mafarakano kanisani yaongezeka, ni kwa sababu tumeacha kuomba.
Maombi yanawezekana. Kupitia maombi waliofungwa hufunguliwa. Katika maombi yote yawezekana. Maana najua katika maombi mambo yote yanawezekana. Kupitia maombi waliofungwa hufunguliwa. Katika maombi yote yawezekana. Maana najua katika maombi mambo yote yanawezekana. Kupitia maombi waliofungwa hufunguliwa. Katika maombi yote yawezekana. Maombi, maombi ni muhimu sana. Maombi hutufanya kuongea na Mungu.
Wa mama wa baba, maombi, wachungaji,
Maombi, maombi ni muhimu sana. Maombi hutufanya kuongea na Mungu.
Wa mama wa baba, maombi, wachungaji,
Maombi, maombi ni muhimu sana. Maombi hutufanya kuongea na Mungu.
Waimbaji, maombi,
Maombi, maombi ni muhimu sana. Maombi hutufanya kuongea na Mungu.
Kanisa, maombi,
Maombi, maombi ni muhimu sana. Maombi hutufanya kuongea na Mungu.
Kuongea na Mungu kanisa, kanisa tuombe.
Maombi, Maombi ni muhimu sana. Maombi hutufanya kuongea na Mungu.
Maombi hutufanya kuongea na Mungu. Kanisa, maombi. Maombi.
Nafsi yangu umhimidi Bwana. Nafsi yangu umhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Akusamehe maovu yako yote, kwa uhai wako na kaburi. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
alizotenda maishani mwako, wala usizisahau fadhili zake zote alizotenda maishani mwako. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Hakututenda sawa sawa na hatia zetu. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Hakututenda sawa sawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa.
Amen. Naamini kwamba KPC mtoe sadaka pia. Kama hujatoa ujenzi, pia na sadaka ya kupata baraka. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie. Ikiwezekana tunaweza tukasimama.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisemee juu ya matoleo haya kwa ajili ya vijana wetu. Musa alipokuwa anadai kutoka katika utumwa kuwatoa wana wa Israeli, alimwambia Farao, tutakwenda sisi na watoto, tutakwenda sisi na watoto wetu. Musa hakukubali kuwaacha watoto Misri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kitabu kile cha Ayubu sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 5 pale tunaona kuwa Ayubu alikuwa na watoto, lakini wale watoto walikuwa na desturi ya kwenda kufanya sherehe zao. Na Ayubu akatambua ya kuwa yamkini katika sherehe zao wanaweza wakafanya ya kinyume na mapenzi ya Mungu.
Akaweka utaratibu wa kuwatolea watoto wake sadaka kwa Bwana, ili Bwana kama watakuwa wamekosa, ili Bwana awasamehe. Haleluya. Kwa hiyo tendo hili ambalo tumelifanya leo, ningeomba kuwa lidumu katika mioyo yetu. Tuwe tunawatolea dhabihu watoto wetu ili shetani asiwateke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni tendo ambalo yule mtumishi wa Mungu alipolitamka, mimi nilibaki na litafakari. Nikaona kumbe kuna haja watu wa Mungu, sisi wazazi, huwa na siku ya kuwatolea dhabihu watoto wetu mbele za Bwana. Yamkini Bwana atawasaidia, atawarehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuombe. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tarehe ya leo ni wewe uliipanga ili tunapokusanyika mbele zako tukuletee zaka zetu, sadaka zetu na hata matoleo haya kwa ajili ya kuwakomboa watoto wetu, kuwapokonya kutoka mikononi mwa yule mwovu shetani. Sadaka hizi Bwana naomba ukazibariki. Sadaka hizi zikapate kibali machoni pako. Sadaka hizi Bwana ukazitakabari, zikawe ni manukato machoni pako Bwana. Mungu naomba ukabariki kila mmoja aliyetoa sadaka zake, hata sadaka hii maalum kwa ajili ya watoto wetu. Zote pamoja tunaziinua mbele zako Bwana, ukazibariki. Bariki wazazi ambao wametoa kwa ajili ya watoto wao, ukawatazame Bwana, ukawatazame Bwana, ukawatazame nia yao, ukatazame tumaini lao juu ya watoto wao. Wametoa ili watoto wao wasipotee katika ulimwengu huu. Tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana, kwa sababu wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Tengeneza njia juu ya watoto wetu, tunawapokonya katika jina la Yesu, katika mitego na katika hila za yule mwovu shetani. Watoto wetu wasikutane na shida yoyote, wasiweze wakapotoshwa na kila aina ya elimu ambayo ni tofauti na mapenzi yako Bwana. Mungu, ninakushukuru wewe usikiaye Bwana. Tunawapokonya watoto wetu katika nguvu za giza, tunawapokonya watoto wetu katika hila za shetani, tunapokonya watoto wetu katika mipango ambayo shetani ameiandaa juu yao. Kwa matoleo haya Bwana yakapasika kuwa ni dhabihu mbele zako Bwana kwa ajili ya watoto wetu. Ninakushukuru kwa sababu utakwenda kutenda haya yote, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme, Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme, umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme, Mungu mwenye ishara, twakuinua Yesu, umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme, Mungu mwenye ishara, twakuinua leo, Bwana umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme, Mungu mwenye ishara, twakuinua mfalme wa wafalme, umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme.
Wa wafalme. Haleluya, mshangilie Bwana. Haleluya. Yes. Haleluya. Waweza ukainua mikono yako katika ishara ya kumwabudu Mungu wetu, maana yeye ni wimbo katika maisha yetu. Haleluya. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, niziimbe sifa zako. Umeniumba mimi ni kuabudu na kuabudu na kuabudu. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, niziimbe sifa zako. Umeniumba mimi ni kuabudu na kuabudu. Wewe Yesu, wewe ya vyote kitini pako manukato. Bwana wewe ya vyote sifa tunazirudisha kwako Bwana. Manukato